Wakulima wa Baruti wamenufaika na pembejeo wakati huu wa mvua ya vuli. Shughuli hiyo ya kupeana pembejeo iliongozwa na afisa wa ukulima katika sehemu hiyo Bi Peris akisaidiwa na maafisa wengine. Wakulima pia waliweza kufundishwa mbinu mpya za ukulima ikiwa ni matumizi ya karatasi ya solarization. Bi Peris alichukua fursa hiyo kuweza kutoa mafunzo kwa wakulima huku akiwahimiza kupanda mboga wakati huu wa mvua fupi. Wakulima pia waliomba kupanda mmea wa mbarika ama castor oil inayofadhiliwa na kampuni ya Agip, huku wakisema mapato ya mmea huo ni wa juu na unaistahimili ukame. Mafunzo hayo yalifanywa katika ofisi ya chifu wa sehemu hiyo Bwana David Kering. Idara ya utabiri wa hali ya anga imesema mvua za asubuhi zinatarajiwa katika maeneo ya Nakuru na viunga vyake. Idara hiyo pia imesema mvua ya dharura ghafla na ngurumo na radi inatarajiwa.
Hii ni nasari yetu.
Tumeona hapa sasa iko tofauti kwa sababu
Hii ni nasari ambayo tunaanza na mchanga ambao ni safi.
Ni safi.
Ukianza na mchanga safi, inamaanisha zile miche ambazo utapata ni safi, zitakuwa zimeepuka magonjwa. Saa zingine tunanunua miche ambazo zimepandwa kwa mchanga chafu, ziko na magonjwa, si ndio? Ukipeleka kwa shamba yako umepeleka ugonjwa, lakini ukianza na nasari ambayo ni safi, miche zako zitakuwa nini? Safi. Haya, jambo la pili, hapa ni mahali ambapo mimea zitakuwa. Utapanda mbegu na mimea zitafanya nini? Zitakuwa. Ndio maana tunaweka mbolea kwanza. Hii mbolea itapeana madini kwa zile miche, si ndio? Itakuwa chakula ya zile miche. Kwa hivyo tunapoweka mbolea, vile mwalimu amesema, tuhakikishe tumeilimia, tumeichanganya kabisa, tumeichanganya na mchanga ili hiyo madini yote ya mbolea ikue kwa mchanga yote uniformly. Tunaelewa? Alafu tunatandaza vizuri, ndio tunakuja kuweka karatasi. Tunaelewana? Yes. Na maji, mwalimu amesema hapa leo tumekuwa na changamoto ya maji. Maji, tumwagilie maji kwa sababu kwa hiyo muda yote ambayo itakuwa hautafungua. Haukuji kufungua kuangalia ati oh, maji imekauka, unaweka maji ya kutosha. Si ndio?
Unalowesha kabisa kabisa.
Unalowesha kabisa alafu unafunika. Okay.
Maybe
Solarization tumesema tunatumia miale ya jua ndio inaingia kwa karatasi alafu inahit hiyo mchanga. Na tunatumia karatasi nyeupe kwa sababu karatasi nyeusi wakati mwingine, karatasi nyeusi na nyeupe ni tofauti. Hii karatasi nyeupe inaweza kukubalia miale ya jua kufanya nini?
Kupenya ndani.
Kuingia kwa mchanga. Karatasi nyeusi huwa
Inarejesha.
Haiingizi miale ya jua. Ina reflect miale ya jua kuingia. Tunaona kama
So karatasi nyeusi itaweka tu joto ndani, lakini ile mele ambayo tunataka ichome hiyo mchanga ndio iwe hiyo wadudu na kila kitu haingii.
ichome haingii.
Lakini nyeusi, hiyo nyeusi itakuwa tu moto, lakini ile unajua jua iko na miale ile kali haitaingia huko ndani.
Na karatasi hiyo nyeupe, the lighter the better. The lighter the better. Unaweza kuwa hata na ingine gauge kama hii, so long as haina shimo, haijatobolewa. The lighter the better, ndio inaweza kuweza hiyo kuingiza hiyo miale ya jua vizuri.
Na wakati miale ya jua inaingia, hii karatasi hutusaidia ku maintain hiyo temperature. Na ile temperature tunataka hapa chini ni 40 and above, ambayo itaweza kuua hawa wadudu. Kwa mfano hapa kwetu temperature ziko, tunapata temperature kama ngapi? Si 27, 28. So ama 30. Kwa hivyo ukiimagine temperature ya 40 and above, ama Mungu tu aseme sasa kuanzia leo tutakuwa na nini temperature, na hiyo temperature itakuwa 40.
Ateremshe kidogo.
Kuna mtu atasurvive hapa?
Hakuna.
So hii ndio sababu tunaweka. Ndio maana tunaweka nini? Hii karatasi. Umeelewa?
Ndio.
Sawa sawa. Uweke mbolea ambaye imeiva kama hiyo tumetumia hapa. Na unyunyuzie maji. Ukishanyunyuzia maji, nia ya kunyunyuzia maji ni kwa sababu uliweka hiyo mbolea ili iweze kuyeyuka tu polepole ikikaa ndani ya mchanga. Baada ya hiyo mwezi moja itakuwa ime break down, imefanana na mchanga kabisa, na madini iko ndani ya mchanga.
Itakuwa rahisi mimea
Kwa hivyo Hata ukipanda miche yako itatoka ikiwa na nguvu.
Na kitu ingine, hiyo decomposition ya fresh manure inafanya na wao na wadudu wengine might be destroyed.
Eh,
Okay. Na wakati mbegu tunapanda kwa nursery, mimi naongea juu ya nursery, mbegu zozote. Kuna mawazo nilipata mahali ya kwamba ati ukifunikia, kuna mbegu hazimei kwa wakati mmoja, mimea fulani na ingine inachukua muda mrefu sana kugerminate. Ati ukifunika karatasi ina accelerate nini kugerminate haraka. Ni kweli?
Hapo ni kweli. Kuna kitu tunaita scarification. Hiyo sasa, kuna mbegu ambazo ukipanda zinachukua hata muda mrefu sana kumea.
Kumea.
Kwa hivyo hata ukifunika na hii ipate hiyo joto, itakuwa imefunguliwa kuweza kugerminate. Kuna hata mbegu zingine unachamsha maji unaweka chini, alafu unamwaga nini mbegu ndani, unafunika. Sawa. Hata spinach mara nyingi wanasema unaweza kutumia hiyo hot water treatment. Ndio warm water nini treatment, sio hot, warm water. Usingoje ati mpaka ichamuke tena umwage, utakuwa unapika. Kwa hivyo tunaweka maji warm, unaweka hizo mbegu za spinach na unafunika Overnight tu,
Kwa muda gani?
Overnight.
Kama 24 hours.
Weka jioni, kesho unatoa unaenda unapanda.
Kesho unaweza
Lakini hapo uzingatie temperature isizidi zaidi ya 40. Si ya kupika.
Ukiweka maji moto
Tulishajaribu.
Ni warm, sio
There was a time tulijaribu hiyo method na haikumea.
Tumeelewa. Kwa sababu spinach kwa
Kuna watu wanafanya hiyo biashara ya nursery. Si wale wako huko kwa town street, kwa barabara. Kuna wenye ni expert wanafanya kazi ya nursery. Na hapa Nakuru tumebarikiwa kuwa nao kadhaa. Ingawa walikuwaga mbali Naivasha, siku hizi kunao hapa Njoro karibu. Unaweza kuwa hutapata weza hii kazi ya nursery. Unaweza enda huko unawapelekea mbegu. Kama ni mbegu wanalipishana pa mbegu. Na unajua kama unataka 1,000 seedlings, siku ile akikwambia after ni one month 30 days uchukue hizo 1,000 seedlings, utachukua zikiwa 1,000 seedlings, sababu una expect mbegu yako zenye ulipeana ndio zitatoka seedlings. Alternatively, mnaweza lipishana kama hupeleki mbegu, unamwambia mimi nataka 1,000 head.
Mi Irene nekokile konomu kokwan inye Irene ino. Ng'o nebo ng'o? Irene Irene Irene. Komi Irene ini kotom kosirekei au. Kakikus kor koite chelete ko somok.
Mwariki. Nani ametoka hapa Bangi hapa? Bangi hapa. Kutoka namaanisha penye unalima uko ukiwa na shamba hapa. Unaweza kuwa unaishi hapa Bangi. Kama huna shamba, patia mkulima tafadhali. Sababu nikiuliza nani anajua hiyo mbolea mnakuja kuchukua? Nani anaijua? Hamjui. Mmesikia mbolea. Mliuliza ni mbolea gani? Hamkuuliza ni mbolea gani, lakini mmeambiwa ni mbolea. Na ni kweli ni mbolea. So hii ni kitu ya mkulima. Kwa hivyo najua hata ukiwa na hulimi, tafadhali pelekea mwenye analima baruti aende atumie kwa shamba. So na si vizuri mtu achukue kama kitu aende kutumia. Si mnajua hivi? Ni watu wengi sana ukisikia kitu ya panda nayo sana sana manure, ukiweka tuseme DAP umepanda nayo sasa, next year ama hiyo season nyingine kama saizi kama umepanda April, si ukitaka kupanda hapo tena bado unahitaji ingine. Hii ni mzuri, inakaa kitu kidogo kama manure. Si unasikia ni biofertilizer, si chemical fertilizer. Inasaidia, inakaa mzuri kwa mchanga kama manure. Na hii kitu pia unaweza tumia Kiswahili ni ngumu, kufanya seed dressing. Unajua seed dressing, ukitaka kupanda kitu kama mahindi unaweza changanya na hii mbegu ya mahindi, hata kama ni ile umetoa kwa agrovet, ile imepakwa, zinakuwa na red green, hiyo dawa. Hata kama hiyo iko na dawa, Unakuja unachanganya na hii fertilizer, ukiweka tumaji kidogo tu, unakoroga ikikuwa kama kiuji kiuji hivi, unachanganya na hiyo mbegu. Na ukisoma vizuri hapa, kama hii inaweza changanya mbegu ya eka 1, hata nusu ya hii inaweza changanya mbegu ya eka 1. Lakini tumaji ni kidogo tu, unatengeneza kauji, unachanganya. Alafu inakauka kidogo, inashikilia mbegu, unapanda. Sasa wakati imeshikilia mbegu, hiyo mbegu ikimea, si unajua hata tukiweka phosphate fertilizer hizi ya kina DAP, sana sana tunaweka kwa sababu ya kusaidia ikimea na root development, kutengeneza mizizi, ndio? So ukipanda hiyo mbegu ikimea itakuwa imemea kama yenye iko na fertilizer, kama haukuwa umeweka fertilizer. So hii ni product mpya na si watu wengi wameitumia.
Ya sukuma.
Bono aye otoigweti ne rikong'u, aye noigwete
Kidogo kidogo tekele.
Mwalimu.
Kakibare ninyone kamili pichait. Kamong kwonyik tuwan. Kamong ot Susan. Kakile ibirote pichainik.